Naomba niruhusu nikupe topic au somo inayosema maeneo matatu ya wapenzi au wanandoa kukubaliana. Maeneo matatu ya wapenzi au wanandoa kukubaliana. Maeneo matatu ya wapenzi au wanandoa kukubaliana. Jambo la kwanza au eneo la kwanza, ni vizuri mkubaliane kwamba ni vitu gani mtakubaliana, ni vitu gani utakubali, ni vitu gani utamuelewa. Labda useme kwa mfano mambo yote yanayohusiana imani, ya kwamba sisi tuna imani moja na yote yanayohusu imani tutakubaliana. Au swala la imani nitakubali, ushauri wake wowote kuhusu swala la imani nitakubali, sina tatizo na hilo. Anapozungumza swala la maendeleo nitakubali, sintopinga, sitosema chochote, nitampongeza, nitaongeza na hoja yangu. Si kwenye swala la maendeleo tunakubaliana 100%, hatutofautiani chochote. Lakini ni vizuri eneo la pili muweze kulifikia pia. Eneo la pili ambapo utasema sikubali au kwenye hili hatukubaliani, ila tunaweza tukavumiliana. Kwenye hili eneo hatukubaliani au sikubali, lakini ikilazimika ninaweza kukuvumilia. Kwa mfano unaweza kusema mimi natamani watoto wasome eneo fulani, wewe unatamani watoto wasome sehemu fulani. Sikubali wasome huko unakofikiri, lakini ikilazimika niko tayari kuwa mpole, nivumilie hoja yako iende. Niko tayari kuwa mpole kukuruhusu uwini, niko tayari. Kwa sababu eneo hilo ndio sipendi, ndio sitaki, lakini okay, niko tayari kukubali, niko tayari kusacrifice kile ninachokisimamia na ule msimamo wangu ili wewe win, ili tukubaliane. Niko tayari. Ni vizuri mkubaliane ni maeneo gani katika maisha yenu ambayo kiukweli ni kwamba hamkubaliani, lakini mmoja wenu au kila mmoja wenu yuko tayari kusacrifice, yuko tayari kuvumilia ili mambo yaende. Okay, kwa mfano ni binti unachumbiwa au una mkaka unampenda binti. Yako mambo ambayo utasema nitakubali kabisa, nimeona imani yake iko hivi namkubaliana, ameniambia imani yako iko hivi nitakubali. Lakini kuna maeneo ambayo utamwambia kabisa, wewe kuwa na marafiki wengi ni kitu ambacho sipendi sana, sipendi, lakini niko tayari kuvumilia kwamba mwenzangu ana marafiki wengi, mwenzangu ana vikao vingi, na mara nyingi anachelewa kurudi vikao vya kijamii, inanisumbua kwamba, lakini niko tayari kuvumilia. Sasa kumbuka, unachoweza wewe kuvumilia inaweza isiwe mimi ninachoweza kuvumilia. Wewe unachoweza kuvumilia kwako na mume wako na mapenzi yako, inawezekana mimi kwangu na Miriam ni tushindwe kukivumilia. Kwa hii ni kitu ambacho iko subjective kutoka mahusiano kwenda mahusiano, kutoka ndoa kwenda mahusiano. Kwa jambo la pili, tafuteni au fahamuni ni maeneo gani ambayo kiukweli hamkubaliani lakini mko tayari kuvumilia na kuendelea. Lakini jambo la tatu na eneo la tatu, ni vizuri mwe bayana ni maeneo gani hauwezi kabisa kukubali, ni maeneo gani kamwe hamtokubaliana. Kwa mfano unachumbiwa, ni vizuri uwe stable kwamba swala la imani kwangu, atakayekuja yoyote anapokuwa na imani tofauti na mimi kwa kiasi kikubwa sintokubali kabisa. Yaani unasema Kiingereza, this is an unnegotiable issue. We cannot negotiate on this. Issue ya imani ni swala mtambuka, ni swala langu na Mungu. Kwa hiyo mengine tutazungumza, elimu tutaweza diskasi, kuhusu kabila tutadiskasi, haina shida, culture tutazizungumza, sipendi, lakini tutaweza tukazivumilia. Lakini swala la imani siwezi kukubali, ninahitaji mtu aliyenyooka kwenye hichi. Bahati mbaya sana watu wengi wanavodate, they don't have this kind of stance, na hawavizungumzi hivi vitu mapema. Mwisho wa siku vinakuwa ndio vitu vinavyoenda kuwatoa katika mahusiano walioingia. Weka bayana misimamo yako na msimamo wako kwake. Unaweza kusema kwa mfano, viko vitu ambavyo naweza nikavumilia. Huyu mtu ana ubaili kiasi fulani, huyu mtu He's not caring so much, nitavumilia kwa sababu yamkini huko mbele tunaweza tukajifunza na nikamwonyesha namna. Lakini nikishaona ana tabia ya kutokuwa mwaminifu, nikagundua kwa evidence kwamba ana tabia ya kutokuwa mwaminifu, au historia yake ikanionyesha kwamba ana tabia ya kutokuwa mwaminifu, I don't give an opportunity, I don't give a chance on that. Unasema kabisa navuta handbrake, siwezi kuingia kwenye mahusiano na ndoa na mtu asiye mwaminifu. Kwa hiyo ni vizuri mfike na muwe na maeneo ambayo ni vizuri mkubaliane. Vitu gani mnakubaliana moja kwa moja, vitu gani hamkubaliani lakini mko tayari kuvumiliana, na vitu gani hamko tayari kukubaliana kabisa. Mufanye haya maamuzi mapema, kwa sababu mbele ya safari it will cost you. Naitwa Dr. Chris Mauki.